Mi kwangu kwa Yanga wamefanya sajili nzuri, mchezaji ambao walikuwa wamemhitaji kipindi kirefu na wamempata, lakini kama mchezaji nafikiri mimi kwangu naweza kusema kama amewasaliti wana Simba, amesaliti timu yake kwa sababu unajua yeye alikuwa mchezaji tegemezi, mchezaji kipenzi, captain wa timu. Unajua unapokuwa captain kwenye timu wewe unakuwa ni nusu kiongozi nusu kocha. Ukiwa ndani ya pitch unakuwa umo kiongozi, unakuwa kocha. Hata mwalimu akitaka kuna vitu vyake kubadilisha lazima akwambie wewe, uende kuongea na wenzako. Wewe unapokuwa ndani unakuwa unawaongoza wenzio. Sasa siku zote tunasema askari mzuri ni yule anayefia uwanja wa vita. Sasa hivi Simba imepitia mawimbi kidogo tu, Mohamed Hussein inaonekana kashindwa kuhimili. Umeelewa vizuri, amekimbia vitani. Kwa hiyo siku zote tunasema askari mzuri ni yule anayefia vitani. Tulimuona Steven Gerrard hapa bwana Liverpool wakati ule ilikuwa hoi kabisa, lakini unaona Steve G akawe Madrid walikuwa wanamtaka na uhakika wa vikombe na hela. Man United kuna vikombe lakini zote kazichomolea. Juzi Bruno Fernandes katakiwa na timu ya Saudia ina hela kibao, lakini Man U wenyewe Man U walikuwa wako lazi kumuuza, lakini yeye akakataa, mimi bwana nazama nayo timu yangu. Sasa mimi ninavyojua ukishakuwa wewe naoza at least unatakiwa uwe na roho fulani ngumu. So kipindi ambacho unaona jahazi kuna mawimbi kidogo, wewe unakimbia. Kwa hiyo kwangu mimi Mohamed Hussein naona kama kitendo alichofanya yeye cha kutoka Simba kwenye nyakati hizi ngumu kwenda tena kwa wapinzani ni kama usaliti kaufanya kwangu mimi, lakini nimeona hivyo. Kwa hiyo mimi ninachoamini askari siku zote shupavu anafia katika uwanja wa vita. Kwa hiyo Mohamed Hussein ilitakiwa afie kwenye uwanja wa vita wa Simba mwanzo mwisho, lakini hii kidogo tu mawimbi yamenanili, wewe mbio, unaonekana kumbe haukuwa askari.